To my channel. And also press this bell icon.
Yes, hujambo na karibu sana mwanafamilia wa Sanga TV pamoja na M15 TV. Tunazungumza michezo na mbele yako nipo na mchungaji wa Simba. Mchungaji, majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana, vipi hali bwana?
Salama kabisa.
Mungu ni mwema sana.
Uzima upo?
Mungu ni mwaminifu sana.
Tuzungumze mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kikosi cha Yanga Afrika kikiwa ugenini kimefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Performance ya wachezaji lakini pia mtaji ambao mpaka sasa hivi Yanga Afrika wanao kuweza kuhakikisha kwamba wanasonga katika hatua inayofuata. Wewe kama shabiki wa Simba umeuoneje kwanza mchezo wa leo?
Kwanza ukiangalia kwa haraka haraka kwamba Yanga wamecheza hovyo sana. Katika mechi ambazo wamecheza hovyo ni leo. Timu imeshinda lakini wana Yanga hawana raha nayo.
Kwa nini?
Imecheza hovyo.
Hovyo.
Na tunatamani endelee kucheza vile vile hovyo vile vile. Sio timu ya kwenda makundi ile.
Eh?
Au sio kwenda timu ya kwenda robo finali ile, haiwezi kwenda robo finali. Kwa sababu ukiangalia mtu kama Pacome, Pacome sio yule tulikuwa tunamjua. Mtu kama AZIZI KI sio yule. Mtu kama Chama sio yule. Mbaya zaidi huyo Dube ndo magoli 10 anapata moja. Kwa hiyo si timu ambayo unaweza kusema kwamba hii inaweza kaenda robo finali akafanya mambo makubwa. Sidhani kwamba Yanga inaweza ikavuka. Yanga mwaka jana mwaka huu sio inayoiona leo.
Yanga imeanza kushuka.
Yanga imedrop, ina drop, inazidi kushuka kwa kasi. Mimi niliiona kama siku wakati tunaihoji. Niliwaambia ile mechi ya Vitalo, mechi ya pili ile. Kuna dalili zilionyesha Yanga inashuka, watu hakunielewa.
Ulizungumza?
Nikaja nika prove tena kwenye mechi ya Mbeya City, ya Prison kwamba Yanga hii ninavyoiona ina drop, watu hawakunisikia. Leo hii ndio wamekuja kudhihirisha kwamba wachezaji wamechoka, alafu wanacheza hovyo. Na sisi wana Simba tunaomba waendelee kucheza hovyo hivyo hivyo.
Lakini ushindi.
Yanga tunakokwendea mnaweza kushangaa isiende hata robo finali.
Mchungaji.
Hata kama amekutana mtu ajichokea kama yule, ndio mchezo anacheza vile. Amekutana kama yule jamaa yule wa Vitalo, ndio umeona anavyocheza vile. Kuna kucheza timu ikashinda, mkasema kweli timu imeshinda. Kuna kucheza timu ikafungwa, lakini timu ikaonekana ilicheza mpira. Wewe unajua kusikia mtu anasema tumecheza mpira lakini bahati haikuwa kwetu. Sasa leo Yanga ameshinda lakini Yanga imecheza hovyo.
Wao wanakuambia kikubwa alama tatu, performance waachie wenyewe.
Hayo ndio mambo ya zamani ya kina makocha waliopita kwamba sisi tunachotaka ni ushindi tu. Ukiona mtu kashindwa ndio wanavyosemaga hivyo. Lakini nikwambie Yanga ina drop siku inavyozidi kwenda. Yanga inazidi kushuka. Mbaya zaidi ni kwamba hata mwalimu wa Yanga ashaanza kulizungumza hilo. Analalamika kwamba timu yake sasa hivi inacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo tunakoelekea Yanga siioni ikienda robo finali. Ile wanachama wao wapenzi wa Yanga wamebaki kwenye majina, dhana. Yaani dhana ndio imebaki, Yanga ni nzuri, waliiona mwaka jana. Mambo yanabadilika shehe wangu. Kwa hiyo kila mwaka kuna vitu vinabadilika. Kwani Simba safari tukisema ni timu nzuri, tunaona tofauti. Tunaiona Simba ambayo ikiingia inafunga magoli mengi. Tunaiona Simba ikiingia inapiga pasi nyingi. Tunaona Simba ikicheza mpira unaridhisha. Sisi tumefungwa na Yanga tumeridhika. Tumetoka tumekuja kucheza na Tabora United ndio mlichokiona. Tumekuja tumecheza na El Hilal, wale ndio wanashiriki la bingwa Afrika, timu kubwa. Lakini umeona tumetoka moja kwa moja, moja kwa moja moja. Wewe niambie ile timu yacheza nayo Yanga leo ikikutana na Simba wale, wamekula 8. Kwa sababu ile ina tofauti na Dodoma Mji. Haina tofauti.
CBE.
Kao KMC. Tena KMC nasema inaweza kuwa na makali zaidi kuliko Jezi. Timu ya kawaida sana. Wale ni pasi tu, lakini hawana mipango. Sasa wale wakutane mziki wakina Ateba, wakina Jazz Charles Ahoua, ndio wakutana mziki kama ule. Ungeona huruma wale watu, wakina Mukwala. Wakutana kina Mashaka. Wale mpaka sasa tunahesabu ilikuwa goli 5 6. Dube leo anafika simama na Dube anabaki yeye na kipa. Anashindwa kufunga. Sasa meza kimataifa unaweza kuprove kweli, kwa sababu kimataifa unapata nafasi moja tu mbili basi. Yaani kunako kuendea nafasi mbili ni dhahabu. Sasa kwa kukosa vile Yanga ataenda wapi? Kwa Kama unacheza na National, unacheza na Mamelodi, umepata chance moja, one chance one goal. Wewe unapata one chance unafeli. Wewe unategemea timu ita grow, haiwezi kwenda. Nafasi tano mtu anakosa zote. Maana yake Yanga ina drop. Ila watu hataki kukubali, lakini mimi ninachofurahi bwana, wakati ndio utakaoamua. Leo hii Chama hana kipi ya kukupa ndani ya Simba. Ashafikia kwenye piki ya mwisho. Hana jipya tena. Azizi kama unavyomuona. Mipira inamgonga miguuni inarudi. Wewe umemuona leo? Azizi sasa hivi anapotea. Pacome mpaka anatolewa. Anaingia Baleke ndio hivyo tena. Chama ndio vile ulivyomuona. Maana yake ni ipi? Maana yake ni kwamba Yanga wana drop. Simba wana grow. Ila kuna watu wamebaki kwenye zana. Yanga mwaka jana, mwaka juzi anaibeba ile ile kichwani mwake. Na haya imekutokuta sisi watu wa Simba. Pikincha kina Kahata, Kagere, Boko. Umeona bwana? Haya, Chinga, Miquissone. Si tukachukulia kwamba miaka yote ndio Simba ile ile. Kumbe Simba inabadilika. Simba ya Uchebe tulioiona na tulioiona kuiona miaka baada ya miaka miwili ni Simba nyingine kabisa. Na tukaanza kudrop. Haya ndio wanaenda kuwakuta Yanga sasa. Ila wao bado zanao ni ile ile kwamba Yanga ni timu nzuri tena.
Yanga timu kubwa.
Kwenye piki huwezi ukakaa siku zote, lazima udrop. Na wengine upishe wapande. Ndio maana nakwambia hivi, aina wachezaji walioko Yanga Afrika inabidi wawepo watu kama kina nani, wakina Mzinze. Sasa kina Mzinze kwa ngapi? Kwa sababu ukimwangalia Dube ndio yule. Maji ya jioni. Ukimwangalia Pacome maji ya jioni. Ukimwangalia na Chama maji ya jioni. Ukimwangalia Azizi, ukimwangalia Aucho. Ila yule jamaa yule Mkenya yule nani? Kabuye, anaitwa nani? Yule na Mzinze. Wale wanaweza kukofa kitu. Kwa sababu wale kwanza wanapambania mafanikio, wanatamani wanao wafike kwenye piki. Hawa washafika vyote. Kama huyu Dube kacheza muda mwingi sana Azam. Huyu Pacome ndio usiseme. Katoka huko kwao kaja hapa kacheza mechi nyingi sana tafu. Chama kacheza robo finali karibu siku 5. Azizi kacheza ASEC mpaka kachoka. Hana jipya tena atakalokupa.
Hamna lazima.
Lakini Ahoua kuna kitu anakitafuta, aimbwe Afrika apate jina kama alivyopata Azizi.
Akacheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Mukwala naye anataka naye aonekane. Mashaka anataka athibitishie Tanzania, mimi ni striker bora. Sio unanisoma mpaka hapo? Kagoma naye anataka athibitishe kwamba watu hakukosea kunisajili. Haya, je, ukienda huko akina Hamza anataka athibitishe mimi ni beki bora. Namba ya Simba mpaka sasa hivi inapiganiwa. Atakayerusha taulo, atakayedaka ndo anaanza. Kuna huyu namba 1 national team ambaye vile vile akisimama upande wa Simba yeye anakuwa namba 2. Lakini tuangalie ujio wa Manula nao. Kwamba Musa Kamara anaonekana ndo first 11 ya Simba. Lakini je, Manula naye uwezo wake je? Na Ali Salim je, unamwacha wapi wakati yuko national team? Mbona bwana? Ndio haya naye kuambia mimi ni watu ambao wako nje ya benchi. Lakini ukimweka ni moto, walioko ndani nao ni moto. Hiyo Simba nayo kusimulia leo ni kwamba Kapombe akiwa hayupo au ameumia, wanachama hawana shaka kwamba Kijiri atacheza. Namba 3 ambaye anacheza nani? Ndugu yetu huyu Shabalala. Akiumia, kuna huyu jamaa anaitwa Barabu, tayari naye anasubiria namba. Hiyo namba ya Mashaka, hiyo ya Hamza anayekwambia. Bado kuna Naum. Valentine Naum naye anasubiria namba hiyo. Namba 5 ndio usiseme. Namba 6 ndio usiseme. Viungo ndio wakumwaga. Yaani unaamua leo aanze nani? Striker siku hizi unaanza. Je, nianze na Mashaka? Je, nianze na Mukwala au nianze na nani? Au nianze na Ateba? Huku pembeni ukiangalia kana Barua ndio unaona kuta mpaka national team. Ndio hayo mambo nakueleza. Ni watu ambao wamekuja kwa ajili ya kutaka mafanikio. Yanga tayari washafikia mafanikio. Washafika kwenye piki. Kwa hiyo hakuna jipya ambalo watakayeleta ndani ya Yanga tena. Hakuna. Robo kama robo wachezaji wameenda sana. Makundi wameenda sana. Kwa hiyo kuna jipya gani tena? Hakuna.
Mchungaji, baada ya mpira kuisha, wana Yanga lakini pia wana Simba walipigwa na butwa kiwango cha baadhi ya wachezaji kama Stephane AZIZI KI, lakini pia Pacome pamoja na Dube. Unahisi ni uchovu au unahisi ni game kutokubali kwenye mchezo wa leo?
Hakuna cha uchovu. Wale ndo biashara imeisha hivyo.
Hata sisi kipindi kile kutoka tunasema Kagere labda uchovu, Boko labda uchovu kaza mechi mingi, au Kahata hapa ndo wana drop wale. Yaani Azizi ndo bye bye.
Mechi moja.
Sio mechi moja. Mimi niliwaambia kwanza ile mechi na nani na Vitalo mechi ya pili kwamba Yanga viwango vinashuka, ila watu hakunielewa. Ndio leo hii imekuja kudhibitisha. Mpaka leo Azizi anatolewa. Mpaka Pacome leo anatolewa. Chama anaingia na rukaruka tu. Dube nafasi 10 zote anakosa. Yaani, maisha yana kasi sana. Anakuambia maisha yana kasi sana. Wale wangekutana na Simba hii sasa hivi, wale wangekuwa hata 6 wale. Mimi nakueleza. Wewe pesa kabisa wale kama unavyoona Dodoma Mji. Tena Dodoma Mji wagumu au KMC wagumu, wale wepesi mno. Mimi nakwambia hivi, Dodoma Mji au Namungo au Tabora United, wale wangeenda Ethiopia wale wanakuwa mabingwa wa nchi.
Moisi
Mimi si nakueleza. Kwa uwezo ambao yuko nao Tabora United, Namungo, KMC, wale wakienda kugombea kwa Ethiopia wanachukua ubingwa mapema tu. Mapema tu wanachukua ubingwa. Kwa hiyo leo ukiniambia eti ile timu eti ni ngumu, na ngumu gani? Kama Yanga hapa alisubiri mtu mpaka akapewa kadi nyekundu ndio Yanga anashinda na Vitalo. Leo hii wanakutana na wale wanashindwa kushinda. Kwa sababu goli moja kwa Yanga kama hawajashinda tu.
unatusi.
Ndio nakueleza hivi. Yanga na siioni Yanga ikienda robo finali.
Huyo ila makundi wanaenda.
Yanga ikienda robo finali. Hawaendi wale mabwana.
Makundi wanaenda.
Huku makundi sio issue, robo finali hawaendi tena wale. Kwa sababu kule atakutana na watu. Kwa mpira ule tulioona leo, kwa mpira tulioona leo. Kwa mpira tulioona leo. Kwa sababu hata wana Yanga wenyewe wana raha. Wameshinda goli moja lakini wenyewe hawana raha.
Usimalize maneno mtu.
Namaliza maneno kwa sababu kitu kinaonekana. Kwa hiyo kwa kifupi ndugu yangu nikwambie, Yanga wanazidi kudrop, Simba anazidi kupaa. Subiria kesho.
Subiria.
Utaona sasa wenye nchi ndio wanaenda bendera yao inapepea kama inavyotakiwa. Kama kawaida yao, sio swala jipya. Yaani kama kawaida yao kesho.
Kiwasha.
Ya, ndio kama kawaida yao. Timu iwe mbovu iwe nzuri, Simba swala kwenda robo ni sawa sana mgonjwa na uji.
Hamwazi.
Ni lazima twende. Yaani hiyo sio ombi. Huko lazima twende. Na Mo kesho kashatangulia yuko huko. Kwa hiyo Mo, mechi kama zile Mo lazima awepo.
Mo yuko Libya.
Atakuwepo mechi ile na atakuwepo mechi ya Dar es Salaam kama kawaida. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Yanga leo wamecheza hovyo. Hovyo kabisa. Na haistahili kuitwa timu eti inaonekana inaenda robo finali au nusu finali. Timu ya hovyo kabisa. Hovyo hovyo. Yanga wewe kweli leo inafikia hatua mtu kama Dube anapata nafasi karibu 6 zote anakosa. Zote. Pacome leo mpira unamgonga kwenye miguu. Azizi wamekutwa na nini wale vijana?
Mpira unadunda mpira. Unadunda mpira.
Hao vijana wa Dar es Salaam, unajua Dar es Salaam maana Dar es Salaam kuna mambo mengi. Dar es Salaam? Dar es Salaam kuna mambo mengi.
Sasa mchungaji, kama viongozi wanawakabidhi kwenye ile tamasha waliomkabidhi pale yule Hamisa Mobeto, pengine ndo matokeo haya.
Ndio useme mwenyewe. Lakini ninachokuambia hivi, Yanga Afrika wachezaji walio wengi viwango vyao vinashuka.
Kwa sababu gani?
Najua kuna watu watatukana watakasirika, lakini Mungu atupe wakati. Mimi niliiona ile mechi na Vitalo ya pili. Ndio pale nikaanza kustuka, nikasema hii Yanga inashuka. Na tunaiombea endelee kushuka hivyo hivyo. Hivyo hivyo viwango viendelee kushuka. Mpaka tunakuja kukutana nao, wakutana na mziki. Wakina Ahua, wakina Awesu Awesu. Ndio utaona shughuli yake hapo. Kwa hiyo mechi ya leo wana Yanga wenyewe hawajafurahi, hawajaridhika, maana timu yao wanaona inazidi kudondoka siku inavyozidi kwenda.
Lakini viwango vinashuka ghafla, AZIZI KI anaisha ghafla.
Ndio mpira, yani wachezaji, wewe nikwambie. Wachezaji jinsi walivyo, ulivyomuona mwaka jana, sivyo utakavyomuona mwaka huu. Mpira una tabia za ajabu sana. Unaweza kuwa kwenye piki mwaka mmoja, mwaka unaofuata akawa mambo mengine kabisa. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba Yanga wamecheza hovyo na siwaoni wakienda robo finali. Wakienda robo finali.
Wataishia makundi.
Makundi haya ndio mwisho wao.
Shukrani.
Asante sana.